Nimekuwa nasemaga siku zote kuwa Bei Bomba inajali na kuwasaidia wafanyabiashara. Hatubagui, iwe we ni mkubwa, wakati au mdogo, tunasaidia kutangaza biashara zenu kwa gharama nafuu mno. Sasa leo napenda kuendelea kuelimisha kuhusiana na kampuni hii ya J.MARK Company Limited. Hao ni wajasiriamali kweli kweli. J.MARK Company Limited ni wasindikaji na wasambazaji wa unga wa mahindi chapa ya J.MARK. Wanapatikana katika viwanda vyao maeneo ya Mbweni, Dar es Salaam na Mapinga, Bagamoyo. Wote tunafahamu jamani, unajua Afrika na Tanzania unga wa mahindi ndo kama chakula kikuu. Nadhani wote tunafahamu. Na uzuri wa mahindi bwana, inasaidia kwenye mwili, yani mwili unajengeka, unajengeka mwili, unaleta wanga, protini, madini na vitamini mbalimbali. Kwa hiyo kampuni hii kwa kweli ni ya muhimu kwa sababu inaleta vitu vizuri mwilini mwetu. Kampuni ya J.MARK wanasindika bidhaa mbili za unga, yani J.MARK Super Sembe na J.MARK Dona Safi Kabisa. Lakini pamoja na bei zao kuwa nafuu kabisa, yani zile bei za bei bomba, J.MARK wanasindika unga wao kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu kabisa. Nimekuwa nikieleza hivi hata last week iliyopita. Jamani, unga huu sio unga kama wa mnaonunua barabarani. Unga huu ni top class, yani umeandaliwa kwa wewe mlaji kula ukiwa safi na salama kabisa. Naam, wapenzi watazamaji, kama nilivyokuwa nikiwaeleza kuhusiana na unga bora kabisa, yani huu unga mnauona hapa wa J.MARK Company. Unga bora unaoongozwa kwa kuwa na ubora wa hali ya juu kabisa, lakini gharama yake ni nafuu mno. Sasa leo hapa studio ninaye mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ambaye ni Kanali mstaafu Martin Mkisi. Yeye mwenyewe atakuja kutueleza kinaga ubaga kuhusiana na unga huo ukoje. Karibu sana Kanali.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sasa mimi na swali jamani, na maswali mengi lakini ngoja niyafupishe. Hivi kwanza huu unga mzuri tunauona kwa sababu J.MARK sasa hivi imekuwa ni chapa kubwa, imekuwa na jina kubwa. Kwanza idea kwanza ya kuweza kuanzisha unga, ulipata wapi idea kama hiyo ya kuanzisha kitu kizuri kama hiki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niliwahi kupata fursa ya kufanya utafiti. Nilifanya utafiti binafsi kuhusiana na lishe na akili ya mwanafunzi, kwa sababu mimi ni mwalimu by profession. Kwa hiyo nikaona nibobee hapo katika kuangalia umuhimu wa lishe katika mafanikio ya masomo ya mwanafunzi. Nikagundua mambo mengi katika utafiti huo. Kwa kifupi sana nikagundua kwamba kwa sababu siku hizi wakulima wengi wanahifadhi unga huu kwa kutumia kemikali nyingi ili uweze kukaa, mahindi kwa mfano, mtama, mpunga na kadhalika, uweze kukaa kwa muda mrefu. Inapofika katika usindikaji kunakuwa kuna makosa kidogo ya kiufundi ambapo yanasindikwa na madawa hayo. Kwa hiyo unajikuta kwamba kile chakula badala ya kuwa chakula bora kinakuwa sio chakula bora tena. Unga badala ya kuwa unga safi na salama kwa afya zetu inakuwa sio hivyo. Na wakati mwingine kwa kuwa tunakula hivyo vipande vidogo vidogo vya sumu kwa muda mrefu, tunajikuta kwamba tunapelekea kupata hata magonjwa hatarishi kama saratani na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba wazo hili lilianzia kwenye utafiti huo. Nikasema mara nitakapokuja kumaliza utumishi katika kupromoti sera ya viwanda, nibobee katika kutengeneza product ambayo itakuwa safi na salama kwa afya za walaji.
Unajua it's funny kwa sababu kuna vitu vingine mimi mwenyewe nilikuwa sijajua, kwa sababu wakati kabla hatujaanza nilikuwa tunaongea, uko umeniambia kitu kimoja ambacho mimi mwenyewe kilinishtua kidogo. Ulikuwa unasema kwamba unga huu au watu wengi unakuta kuna uhusiano mkubwa sana kati ya lishe na udumavu. Na ukisema neno udumavu, mimi mara nyingi sana nilikuwa nafikiria udumavu ni mpaka ukimwona mtu amedumaa, yani mtu hakui. Lakini wewe ukaniambia something different. Hebu labda tueleze kwa faida watazamaji wengine, unakuta hawaelewi. Uliniambia kitu ambacho mimi kwangu mimi nilikuwa sikijui na kwa kweli kimenisaidia.
Ni kweli ndugu mtangazaji, watu wengi wanahusianisha udumavu na kutokukua au kutokukua kiakili na kadhalika. Ni kwamba unaweza ukapata mdumavu ambaye amekwenda mpaka chuo kikuu, lakini sasa unakuta focus yake au ufikiri na upeo wake unakuwa kwenye laini moja zaidi. Sasa tunapotaka mwanafunzi achangamke kiakili, Maana yake aweze kuwa mahiri kwenye hesabu, kwenye jiografia, kwenye historia, kwenye sayansi. Kwa hiyo kwenye michezo akili yake inachangamshwa kwa sababu haijaathirika na chembe chembe ndogo za kemikali ambazo zinakwenda kuathiri akili yake na makuzi yake kwa ujumla.
Sasa umeelezea vizuri sana, lakini ukiangalia Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, zipo biashara nyingi za unga. Yaani sehemu nyingi sana wanauza unga. Sasa unakuta mtu mwingine ha understand kwamba okay, unga si yani kokote tu mimi naweza kununua unga. Nini yani tofauti yako ya unga wako wewe na unga zingine ni nini? Ni kitu gani ambacho mtu anaweza akasema da, nikienda J.MARK kweli nitapata kitu ambacho tofauti kabisa na unga mwingine?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli kabisa kwamba katika biashara hizi za usindikaji wa vyakula na kwa faida ya watazamaji ni kwamba viwanda viko vingi, lakini sisi tumejitofautisha katika nyanja kama tatu nne hivi. Ya kwanza kabisa kama nilivyosema, usalama wa chakula, kwamba mashine zetu tumebuni mashine ambayo kwa kushirikiana na wataalamu hapa hapa ndani, kwa mfano chuo cha DIT na SIDO wameweza kutengeneza mtambo makususi kabisa wa kusafisha. Tunaweza kusafisha mpaka chembe ndogo ndogo, particles ndogo kabisa kama madawa ambayo yako katika fomu ya poda, lakini pia vitu kama vinyaya vidogo vidogo vinaweza kutolewa kutokana na mtambo huo ambao nimeubuni mimi, lakini kwa kushirikiana na hawa wataalamu wetu wa DIT pamoja na SIDO. Hiyo ni moja. Lakini mbili, tukasema twende kwenye ubora wa unga wetu, kwamba unga uwe na ubora. Kwa mfano mahindi yao yamekauka katika viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Lakini namba tatu tukasema tuzingatie sana usafi. Unajua ndugu mtangazaji, miongoni mwa mashine nyingi zilizoko hapa ambazo sio vizuri kuzitaja na sio nani, lakini unakuta kwa kweli hawazingatii sana swala la usafi. Matayarisho ya unga huo wakati mwingine unakuwa katika vichochoro na kuna sehemu ambazo zimewekwa makususi kwa ajili ya kupaki unga vizuri, kuhakikisha kwa kweli swala la usafi linazingatiwa. Kwa hiyo hiyo namba tatu. Lakini namba nne tukasema tuangalie pia katika upande wa vipimo, viwango, kwamba kumekuwa na changamoto kwamba unakuta wazalishaji wengine anaweza kawa anachota hata kilo moja moja kwa mfano katika kila kifungashio. Sasa mwisho wa siku unakuta kwamba yule mlaji amedhulumiwa. Lakini sisi J.MARK tukasema hapana, tuangalie sana katika swala la vifungashio vyetu, hasa katika vipimo, ili mtu aweze kupata bidhaa ambayo ina uzito na viwango sawa sawa
Yaani analipa kile kitu ambacho alikuwa uzito.
kabisa.
Sasa hivi kama ukiangalia kama hapa kwa mfano, hii ni ya uzito wa kilo 5. Hii ni super sembe, sio? Unataka kuniambia nikinunua hii nikaenda kupima kwenye kilo yangu nitakuta kilo 5 kamili? Una uhakika hujachakachua kidogo hapa hata kanusu kilo hivi?
Na ndugu mtangazaji, hilo ndio tunalizingatia sana kwamba J.MARK tunasema endapo mlaji ana mizani nyumbani, akipima unga wake akute umezidi kidogo badala ya kuwa umepungua
Kwa hiyo mnaweza mkazidisha kidogo.
kidogo, kuzidisha inakubalika.
Okay, that is hata mimi sita complain. Mheshimiwa, nakuita mheshimiwa kwa sababu ulitumikia taifa kwa muda mrefu, kwa hiyo nisamee, napenda kuita mheshimiwa ingawa upendi, lakini wewe ni colonel mstaafu, kwa hiyo una heshima yako. Lakini mimi nina swali lingine ambalo niseme labda linanishangaza, unataka nijue zaidi. Ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe utangaze Bei Bomba au uvutiwe na Bei Bomba? Obviously Bei Bomba, mimi niko kwenye Bei Bomba, mimi ni mtangazaji na najua umuhimu wake. Lakini wewe kitu gani hasa kilichokufanya ukasema nikitangaza biashara yangu Bei Bomba pala labda naweza nikatoa elimu ya kutosha kuhusiana na maana hiki kitu, hii unga wako hii ni elimu tosha kwa watu. Ni kitu gani? Hebu labda utusaidie.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kuwapongeza sana Bei Bomba na CS kwa ujumla kwamba mnawafikia wadau wengi iwezekanavyo. Hilo nimelithibitisha mwenyewe kupitia biashara yangu hii, ambapo kabla ya kuanza kutangaza unga huu au product zetu kupitia Bei Bomba, kabla tulikuwa tuna wateja wachache, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba tunapigiwa simu nyingi, tunawapata walaji wengi, sio Dar es Salaam tu, hata mikoani. Kwa mfano sasa hivi tuna mashine mbili, moja iko Dar es Salaam na nyingine iko Bagamoyo, Lakini tunapata wateja kutoka Arusha. Juzi tumepeleka unga wetu Mtwara, tumepeleka Lindi, tumepeleka Shinyanga, na kwa kweli mrejesho tunaopata ni mzuri kwamba wanaridhika na viwango vyetu, wanaridhika na ubora, wanaridhika na usafi na ile inayokueleza ambayo ndiyo key katika unga wetu kwamba usalama wa walaji. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa jinsi mnavyopeleka habari hizi na taarifa nzuri kwa wananchi.
Oh, interesting. Kwa sababu nakumbuka tulivyoanza wakati unataka kuingia Bei Bomba, ulikuwa unanifurahisha kwa sababu ulikuwa unasema hivi sawa, pamoja na kwamba gharama zenu ni ndogo, lakini yani ulikuwa una wasiwasi kwamba sasa Bei Bomba kweli itafikia. Jamani, Bei Bomba itafikia kwa sababu uzuri wa Bei Bomba kupitia Channel 10 ina wateja Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati. Na nakumbuka nilikwambia ukafikiri mimi nakutania. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, mimi nataka wewe mwenyewe useme, hata wapenzi watazamaji wengine waweze angalau kuunderstand kwamba ukiwa na biashara yako unayoifanya hapa umeianzisha, obviously watu utakao attract ni wale watu wa local ambao wanakuzunguka na watu wachache labda maeneo. Lakini kwako wewe nashukuru kwamba umeona kwamba sio tu watu wa hapa Dar es Salaam, lakini Tanzania nzima kwa ujumla, na bado utapata wengine kutoka Msumbiji, Zaire, mpaka mwenyewe utachoka. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hilo. Kanali Mkisi, sasa wewe kwa sababu umepata faida nzuri kutokana na kutangaza kwa Bei Bomba, wewe unawashauri nini wajasiriamali wengine au wapenzi watazamaji ambao unakuta sasa hivi wanaangalia, unakuta watu wanajiuliza, unakuta kuna watu wana bidhaa zao nyingi tu wamekaa ndani wanakuna kichwa, wanajua wanazipeleka wapi? Maana sometimes kupata wateja na kwa kazi, wateja wagumu wanakutoa pesa zao. Kutoa pesa. Kwa hiyo wewe kama kutokana na hii experience ya Bei Bomba, wewe unawashauri nini kutokana na faida ambazo umezipata?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama nilivyosema nitarudia kuwashukuru na kuwapongeza. Ni kwamba ukiangalia hata sasa hivi serikali yetu inajikita sana katika kuwasaidia wajasiriamali wa chini na wa kati. Kwamba tukiwawezesha hao tunaweza tukajikuta sasa kama taifa tunasonga mbele. CS Bei Bomba mnawajali watu hao kwa maana ya wajasiriamali wa kati na wale wa chini. Ndio maana umesema we mwenyewe kwamba bei zenu ni nafuu. Ndio maana unakuta hata wajasiriamali wanaoanza wanaweza waka afford au wakamudu bei zenu. Kwa hilo nawapongeza sana. Lakini pili, kwa wajasiriamali wengine na washauri waone, bahati nzuri mko wazi, kama ulivyosema bei zenu ni rafiki, lakini pia teknolojia yenu na uweledi wenu, professionalism, mko vizuri sana, nawapongeza. Lakini lingine ni kuwaomba sasa wale wafanyabiashara wa vyakula kwenye supermarkets, wale watu wanaolisha mama ntilie, watu wanaolisha kwenye mahoteli, watu wanaolisha wanafunzi kwa mfano vyuoni, mashuleni na kadhalika, watumie unga wa J.MARK kwa maana ya Dona Safi na Super Sembe kwa ajili ya afya zao. Na ndio maana slogan yetu kwenye unga wetu pale tunasema J.MARK Super Sembe kwa afya, akili na nguvu.
I say that's amazing. Unajua kwanza hapa nilikuwa nataka nikushauri yani hizi zote nadhani nitabaki nazo kwa sababu kwa kweli on a serious note nimejaribu unga wako na obviously hata kwenye nani tulicapture, lakini katika unga zote ambazo nimekula sijawahi kutesti unga ambao kwanza unaufeel uko very pure lakini ni mtamu. Kwa hiyo kwa sababu nadhani hiyo yote ni kutokana na kwamba mnausafisha vizuri na ile kula ukila hivi mchanga sio nini hakuna. Kwa hiyo napenda na mimi mwenyewe nashukuru sana kwa hilo. Kanali Mkisi, hebu tueleze kuhusiana, umeelezea unga wako vizuri, lakini sasa watu wanataka kujua ujazo wake uko vipi, kwa sababu mtu anaweza kaona hivi, mna paki vipi packaging yetu na ujazo wake ukoje?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba katika viwanda vyetu vya J.MARK, Super Sembe na Dona Safi, kwanza kabisa tuna vifaa vya kupimia ambavyo ni vya kisasa na ambavyo vimethibitishwa na mamlaka husika ya vipimo na masuala kama hayo. Hiyo ni moja. Lakini pili, tunahakikisha kama management kusimamia upimaji na ufungaji, kwa sababu ukilegalega katika kusimamia, wakati mwingine vijana wanaweza kujisahau au kuchoka. Kwa sisi hatuchoki katika kusimamia. Lakini na namba tatu, kuhakikisha tunafanya ufuatiliaji hata wa ghafla, kuhakikisha kwamba pia tunajaribu kufanya upimaji upya ili kujiridhisha kwamba walaji wetu wanapata vipimo au viwango ambavyo ni stahiki.
Kwa hiyo zinakuja kwenye kilo gani? Hebu niambie kama zinaanzia kilo gani mnapima kwa kilo 5 5, mnapima kwa kilo 3 3, I don't know. Watu wanataka kujua. Make mtu ile akiagiza aseme nataka unga ule wa kilo 10, leta tani 1 au tani 10.
Sawa kabisa ndugu mtangazaji, ni kwamba tuna vipimo vya kilo 5 5, lakini pia tuna vipimo vya kilo 10.
Hebu tueleze. Okay. Ni understand labda kilo 5 ni this one, ni size hii, si ndio?
Kilo 5 ni size 10 ndio saizi ya kati ambayo ni yote kwa super sembe na dona safi.
Alafu kilo 10 iko wapi? This one, Size ya kati. Dona safi hapo.
Alafu tuna vipimo vya kilo 25 dona safi na super sembe.
25 ni the big one. Kwa hiyo katika kila kilo zote ulizozitaja zinakuja na dona safi na super sembe. Okay, that's, yeah, ni maana ni vizuri kujua, maana kuna watu wengine wanataka kuagiza vitu wajue exactly zinakuja kwenye packet kiasi gani. Aisee, nakushukuru sana Kanali Mkisi, mheshimiwa, kwa muda wako. Mkitaka kupata unga safi na bora kabisa kutoka J.MARK Company Limited, jamani, pigeni simu zilizoko mbele ya runinga yenu kwa oda zenu. Pia ukihitaji kutangaza biashara yako hapa Bei Bomba, usisite kutupigia simu iliyoko mbele ya runinga yako sasa hivi. Jamani, tutakuhudumia vema kabisa. Usijali, maana nakwambia Bei Bomba tumetoa punguzo kubwa sana kwa wafanyabiashara wa aina zote, uwe mdogo, wakati na mkubwa. Na vile vile kwenye J.MARK Company, kama simu zao hazina majibu, tumeni ujumbe mfupi wa maneno. Vivyo hivyo kitupigia sisi waandaaji wa kipindi wakati wote. Unajua kuna mtu mwingine anapiga simu saa 9 za usiku au saa 3 za, anasema jamani, kwa nini ampokee? Hapana. Kuna wakati mwingine mtu unakuta yuko busy. Maana hizi simu jamani zinapigwa masaa 24. Kwa hiyo ukiona haina majibu, tuma ujumbe mfupi wa maneno, mtajibiwa tu.